Ifikapo mwaka 2045 tunaweza tukawa na Watanzania milioni 124. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza kwenye nguvu kazi, kuwekeza kwenye elimu ya watoto wetu wa kike waweze kupata elimu bora. Sasa mafunzo ya kompyuta na kutumia kompyuta na intaneti tokea shule za msingi, watu waweze kuwa na elimu iliyo bora, waweze kujenga ujasiriamali tokea wakisoma. Haya ni mambo ya msingi yatakayoongoza, yatakayoonyesha njia kwenye sera zetu za chama cha CUF. Huduma za afya bado ni tatizo. Tunashukuru alau kwa taarifa ya afya iliyotolewa mwaka jana kwamba inaonyesha vifo vya kina mama wajawazito alau vilipungua. Inakadiriwa sasa vifo vya kina mama wajawazito ni 104 kati ya kina mama wajawazito 100,000 wanaojifungua. Lakini bado hali ya watoto wetu hawana lishe bora. Takwimu za serikali zinaonyesha 30% ya watoto wa Tanzania wamedumaa. Jambo muhimu sana katika nchi yetu ni kuwekeza kwenye nguvu kazi yetu, kuwekeza kwenye elimu ya watoto wetu, kuwekeza kwenye afya ya kina mama wajawazito, afya ya watoto, ili kuweza kujenga nguvu kazi yenye tija, yenye uwezo wa kuzalisha. Idadi ya watu kwa kadri ya sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kuna Watanzania milioni 62 na idadi inaongezeka kwa 3.2%. Maana yake kwa kasi hiyo kuhakikisha kwamba watoto wanakumaa, wanakuwa ndio wanaanza kujifungua. Bado tuna mimba za utotoni, tuna tatizo la mimba za utotoni. Mtoto hajakuwa sawasawa, tayari ameshakuwa mjamzito. Lazima tuwekeze kwenye elimu pia ya vijana wetu, watoto wetu wasichana. Tanzania tuna bahati ya kuwa na rasilimali nyingi, lakini bado hatujawekeza kuhakikisha kwamba kilimo kinazalisha kwa tija. Lazima tuwekeze kwa wakulima wadogo wadogo, ndio ambao wanazalisha zaidi ya 95% ya mazao yote, wakulima wadogo wadogo. Na ukiwekeza kwa wakulima wadogo wadogo, wapate elimu bora ya kilimo, wawe na zana, wawe na pembejeo, tunaweza katika kipindi kifupi kuongeza tija ndani ya kilimo kwa zaidi ya mara mbili. Bado maendeleo yetu ya viwanda ni madogo sana. Ikiwa kipato cha wakulima kinaongezeka, mahitaji ya bidhaa za viwanda yataongezeka. Lakini vile vile jiografia yetu ni nzuri. Tunapakana na nchi zaidi ya 6 ambazo hazina bandari, hazina bahari. Sisi tunaweza tukaitumia jiografia yetu ikawa ni chanzo kikubwa cha kukuza uchumi na kuongeza ajira ya vijana wetu. Pana huduma, masuala ya utalii, tuna visiwa. Zanzibar ni maarufu duniani kote. Tuna mbuga za wanyama maarufu ambako hazipatikani mahala pengine popote.
Pwani yetu ina maeneo mazuri ya kuvutia watu kuweza kuja kupumzika. Kuna milima yetu, mlima Kilimanjaro, lakini pia kuna maeneo kama vile maeneo ya Morogoro na Iringa kule Udzungwa. Udzungwa ina mimea na wanyama ambao hawako pengine duniani. Yote haya yanaweza yakavutia watu kuja kutembelea Tanzania. Kuna utamaduni wetu ni kivutio, lakini lazima tuwekeze katika vivutio hivyo wakati tukilinda maslahi ya wananchi, haki za wananchi. Wananchi walioko katika maeneo karibu na mbuga hizi wanufaike, sio wahamishwe, wanufaike na rasilimali hii na utajiri unaopatikana. Nchi yetu ina madini na dhahabu, tanzanite, almasi, lakini hivi sasa pia tuna madini ambayo yanahitajika sana katika kutengeneza betri za magari ya umeme. Tanzania ina graphite, graphite iliyoko Ruangwa. Hivi sasa Tanzania ina 10% ya graphite yote iliyogunduliwa duniani, na ni sehemu muhimu ya kutengenezea betri za magari yanayoenda kwa umeme. Katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, hivi sasa kuna ongezeko kubwa la utengenezaji wa magari ya umeme. Tanzania tuna nickel, Kabanga na cobalt. Iko Kabanga, ziko nchi za jirani zina madini hayo pia. Vile vile tuendelee kufanya utafiti wa madini ya lithium. Lithium pia inahitajika katika utengenezaji wa betri hizi. Na lithium mara kwa mara inapatikana kwenye maeneo yenye chumvi kwa wingi. Sina uhakika tumefanya utafiti kina gani maeneo ya Uvinza ambako kuna chumvi kule, kwamba mabonde hayo yanaweza kuwa pia na madini ya lithium. Tuweke mkakati wa makusudi wa kuweza kuanzisha viwanda vya kutengeneza betri za magari ya umeme, kwa sababu mali ya asili ipo nchini, lakini nchi za jirani pia zina rasilimali hiyo. Nchi ya Kongo ina rasilimali nyingi na sisi tumepakana na Kongo. Haya yote ni maeneo ambayo tukiyafanyia kazi, uchumi wetu unaweza ukakua kwa kasi kubwa, vijana wetu wakaweza kupata ajira. Tunahitaji kuwekeza kwenye nguvu kazi yetu, lakini pia tuwe na utaratibu na mkakati wa kuwa na sera kwamba kila Mtanzania aweze kuwa na kipato cha msingi cha kuweza kujikimu. Tuanze na wazee wetu ambao hivi sasa maisha ni magumu. Sera za kapu za haki sawa na furaha kwa wote zinataka kuhakikisha kwamba kila Mtanzania hatimaye anapata kipato cha msingi cha kuweza kujikimu. Kwa mambo haya tunabidi kuyafanyia kazi. Wajumbe wa Baraza Kuu, nyie ndiyo viongozi wa kuweza kusimamia hizi sera za haki sawa na furaha kwa wote, lakini pia kuweza kuwakaribisha Watanzania wengine waweze kujiunga na chama chetu, chama ambacho kinasimamia haki sawa na furaha kwa wote, chama cha wananchi, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinatumiwa kwa manufaa ya Watanzania wote. Na isitoshe, inatubidi tuweke mkakati Tuweke mkakati wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi yenye misingi imara ya ujenzi wa demokrasia. Katika mapendekezo yetu tutakayojadili ni pamoja na kujiwekea lengo. Tunaingia katika uchaguzi mkuu ikiwa chama cha CUF kitafanikiwa kuingia serikalini, lengo letu litakuwa kujenga na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa yenye lengo la kufanikisha kwanza upatikanaji wa katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi. Kwa waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, tuna kazi kubwa. Tuna kazi kubwa ya kuandaa mikakati. Tuna muda mfupi kuhakikisha kwamba kamati zetu za kuandaa sera na ilani ya uchaguzi ya chama cha CUF tunaziunda, tunazipa majukumu, zikisimamia na kuweza kutazama ilani zetu zilizopita, vile vile kutazama michango ambayo imetolewa katika kuandaa dira ya taifa ya 2050. Hatimaye tuweze kuja na ilani ya uchaguzi ya kuwaunganisha Watanzania, ya kuwapa hamu Watanzania kwamba chama kinachosimamia haki sawa na furaha kwa wote ndio chama kinachopaswa kuiongoza serikali na kujenga misingi mizuri, misingi imara ya demokrasia inayoheshimu haki za binadamu, lakini inaongeza ajira, inaongeza ukuaji wa uchumi, na uchumi unapokuwa unakuwa ni uchumi ulioshirikisha. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria kikao chetu cha kwanza. Tuna kazi kubwa na ni kikao cha siku moja, tuweze kuikamilisha kazi hii na tuweze kupeleka salamu kwa Watanzania wote. Haki haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Baraza Kuu ngangari, Baraza Kuu ngangari. Wanaume, wanawake, naona wanawake wamewapiku wanaume. Asanteni sana. Nasema kwamba Baraza Kuu.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.